Watukufu waja wa Allah, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mafanikio ya waja katika ulimwengu na kesho akhira yatategemea na kiwango cha uchamungu wa mtu. Inna lilmuttaqina mafaza. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha kwa hakika ya wachamungu watakuwa ndio wenye kufanikiwa. Mada yetu tuunganishe katika mada iliyopita, jukumu la kuunganisha umma, jukumu la kuleta umma pamoja. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha katika Qur'an, ya ayuha rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan inni bima ta'maluna alim wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fattaqun fataqatta'u amrahum bainahum zubura kullu hizbin bima ladayhim farihun fadharhum fi ghamratihim hatta hin. Enyi mitume, kuleni katika vilivyokuwa vizuri na mfanye matendo mazuri. Hakika mimi yote mnayoyafanya ninayafahamu, nayajua vema. Lakini wakaambiwa watu wao, watu wote wa mitume katika nyakati zote, wakaambiwa wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, hakika huu ni umma wenu mmoja. Wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, na kwa hakika huu ni umma wenu mmoja. Wa ana rabbukum fa'budun wa ana rabbukum fattaqun, nami ni Mola wenu basi niogopeni. Fataqatta'u amrahum bainahum zubura kullu hizbin bima ladayhim farihun. Kwa bahati mbaya, katika nyakati zote umma ambao umetarajiwa kuweka mikakati ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala kama timu moja ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakagawanyika katika matapo, wakagawanyika katika makundi. Kullu hizbin bima ladayhim farihun, kila kikundi kikabakia kushika ya kwake na kikifurahia ya kwake na kiona kwenyewe ndio kiko sahihi kuliko wengine. Fadharuhum fi ghamratihim hatta hin. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema waache waendelee kwenye mughafala wao huo mpaka muda wako ufike, mpaka muda wao ufike. Fadharhum fi ghamratihim hatta hin, waache waendelee katika huo mughafala, kila mmoja ashikilie kakwake na ajione kwamba yeye ndo yuko sahihi, alafu wengine wote wamepotea, na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inaharibika kupitia mifarakano hiyo. Hata hin, mpaka muda wao ufike. Manake mpaka muda wao ufike ili waingie katika mikono ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wajue adhabu na makosa waliokuwa wakiyafanya katika mifarakano hii. Fataqata'u amrahum bainahum zubura, wafuasi wengi wa mitume wakafarakanisha dini yao, wakaitenga makundi makundi. Kullu hizbin bima ladayhim farihun, kila kakundi kakawa kanafurahia yale kilicho nayo. Na tuliona katika suratu Rum Allah Subhanahu wa Ta'ala akisema faaqim wajhaka lid-dini hanifa fitrata Allahi allati fatara an-nasa 'alayha la tabdila li khalqi Allah dhalika ad-dinu al-qayyim walakinna akthara an-nasi la ya'lamun munibina ilayhi wattaquhu wa aqimu as-salah wa la takunu minal mushrikin min alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a kullu hizbin bima ladayhim farihun. Nyenyekeeni kwake Allah na mumche yeye na msimamishe sala, wala msiwe katika washirikina ambao wameitenga dini yao makundi makundi, alafu kila kakundi Kanafurahia yale kalichobeba, kanajiona kenyewe ndio sahihi. Ajaban, pamoja na aya hizi kuwepo ndani ya Qur'an, na katika aya nyingine tuliona Allah Subhanahu wa ta'ala sema innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a lasta minhum fi shay innama amruhum ila Allah, hakika wale waliofarakanisha dini yao na wakawa makundi makundi, kila mmoja akafurahia kundi lake, akawaona wengine wamepotea, yeye ndio yuko sahihi. Mtume anaambiwa lasta minhum fi shay, wewe huna uhusiano nao hata kidogo. Innama amruhum ila Allah, jambo lao hilo la kufarakana liko kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wanaongojewa na adhabu ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Katika ajabu, pamoja na aya zote hizi kuwemo ndani ya Qur'an, tunashangaa katika ulimwengu tunaoishi, Waislamu ambao wana mwongozo wa aina hii wanaweza kufarakana katika kiwango ambacho tunakuwa sawa na washirikina, tunakuwa sawa na washirikina. Miongoni mwa asbabu zinazofanya umma ufarakane ni pamoja na uhaba wa elimu ya Uislamu. Uhaba, mtu anaweza kuwa hana elimu na hajafanya juhudi kabisa ya kusoma Uislamu katika upana wake, akaishia kwenye kusikia mawaidha tu kwenye YouTube, kwenye mitandao ya kijamii, na akatoka pale akashika msimamo fulani. Akitoka pale anajua dini ndio imeishia hapo. Wako vijana wengi, wako watu wengi ambao wana elimu ndogo sana katika Uislamu, ameshika kajambo fulani kwa mwegemo fulani, na baada ya pale anaona watu wengine ambao watakuwa hana mwelekeo ule, wao watakuwa kama vile wamepotea. Ukosefu wa elimu katika Uislamu ni shida kubwa. Ama mtu akajua, lakini akajua katika kiwango kidogo sana, akawa hana uwezo wa kupanua mawanda ya maarifa, mtu huyu anaweza kusababisha mfarakano kwenye jamii. Na kwa mantiki hiyo, moja ya tiba ya mfarakano wa kijamii ni watu kuufahamu Uislamu katika misingi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika misingi ya Qur'an na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahati mbaya zaidi, hata wanaofarakanisha wanaweza kuja kwa dawa wakisema wanalingania kwa misingi ya Qur'ani na Sunna, lakini kama watakuwa hawakupanua mawanda yao, wanaweza kuwa ni asbabu ya kupoteza watu wengi sana katika jamii. Lakini sababu ya pili ni ikhtilaf. Ikhtilaf. Allah Subhanahu wa Ta'ala amefanya suala la ikhtilaf ni jambo la kimaumbile, kutofautiana, kuwa na mtazamo tofauti, huyu akaona hivi na huyu akaona hivi katika utekelezaji. Dini ya Uislamu ni nyepesi, na kilicholengwa katika Uislamu katika kila jambo ni kumfikisha mtu katika lengo. Sasa katika utekelezaji wa dini hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Uislamu imepita katika karne nyingi na katika namna tofauti. Kinachotazamwa ni kwenda katika lengo, lakini namna kaifia, ile namna ya utekelezaji inaweza kuwa katika namna tofauti. Ikitokea mtu amefahamu jambo katika mwegemo fulani, alafu akataka kulazimisha watu wote wawe katika mwegemo ule, atasababisha mfarakano. Jambo ni lile lile, suala la utekelezaji linaweza kuwa na namna tofauti, lakini mwisho wa yote mnafikia katika lengo kusudiwa. Ili muradi ni kwamba kila unachokifanya unao ushahidi wake, basi yatosha. Kila mtu amheshimu mwenzie, usiwalazimishe watu lazima wote wawe katika mwegemo mmoja. Ukasoma katika kwenda katika sujud, katika rukuu, ulichofundishwa ni kusema subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Ukimsikia mtu amerukuu alafu anasema subuhu qudus rabbul malaikati waruh, ukamuona amekosea, wewe elimu yako ni kiduchu, elimu yako inakuwa ni ndogo. Halafu nalazimisha watu wote wabakie na yale maarifa yako, wakati namna yake ya utekelezaji uko katika namna tofauti. Ukija katika itidali, kwa namna ulivyosoma na unavyozoea, samia Allahu liman hamida, rabbana lakal hamd, umemaliza. Kumbe kuna kaifia nyingi za namna ya kwenda katika itidali na adhkari zilizopo pale ni tofauti. Rabbana lakal hamd au rabbana walakal hamd, rabbana lakal hamd hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi mil'a as-samawati wa mil'a al-arda wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'd ahla thanai wal majd yahqqu ma qala al-'abd wa kulluna laka 'abd Allahumma la mani'a lima a'tayta wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jadd minka al-jadd. Hii yote inaweza kubaki kwenye adhkari hii ya itidali, lakini usijue hiyo alafu mtu akasema sami Allahu liman hamda rabbana lakal hamd au rabbana walakal hamd, alafu ukasema huyu hajui sala kwa sababu hajaenda mpaka sehemu fulani. Ni mtazamo unaotokana na uchache pia wa kuwa na maarifa. Swala la ikhtilafu katika utekelezaji wa ibada ya sala, katika mambo ya ajabu kabisa, miongoni mwa mambo yanayofarakanisha watu kupitia jambo la ikhtilafu ni mambo ambayo ukiyafuatilia sio nguzo wala sio sharti katika baadhi ya mambo. Kwa mfano, ukija katika ibada ya sala kuna suala la bismillah arrahmani rrahim, kusikika kwa sauti au kutosikika. Jambo la msingi lililopo kwenye Uislamu ni kwamba kila jambo unalotaka kulifanya la kheri lazima uanze kwa bismillah arrahmani rrahim. Na Qur'an inatufahamisha fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. Mnapotaka kuisoma Qur'an anza kwa a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ajaba, katika mambo yanayofarakanisha watu, hausikii watu wakilalamika hatujasikia a'udhu billahi minash shaitani rrajim wakati wa kusoma suratul Fatiha. Lakini kinatafuta kitu ambacho wala hakijaelezwa kwenye Qur'an ndicho watu wanagombania. Kama umeridhika kwamba imamu huyu anaweza kuwa amesoma a'udhu billahi minash shaitani rajim bila kutoa sauti, kwa nini pia usiamini kwamba amesema bismillahir rahmanir rahim bila kutoa sauti? Lakini kuna shida gani imamu akisoma kwa kutoa sauti? Kwa sababu kilicho cha msingi pale ni suala la kuleta bismillahir rahmanir rahim katika kila jambo la kheri. Katika Uislamu tulipokuja hapa msikitini, ukitaka kukaa kwa mujibu wa Uislamu ni lazima useme bismillahir rahmanir rahim. Nani amemsikia mwenzake akisema bismillahir rahmanir rahim? Na je, ingetokea kuna mtu akasema na ukamsikia, pangekuwa na shida gani? Kwa nini watu wanazozana kwa vitu visivyokuwa na msingi katika dini? Ili muradi kila unachokifanya uwe na ushahidi kwamba mimi nimeegemea kwenye jambo hili kwa ushahidi huu, na mimi nimeegemea kwenye jambo hili kwa ushahidi huu. Halafu mambo ya dini ya pamoja tushirikiane pamoja, tusonge mbele. Njoo katika suala la kufunga mikono na kuacha. Kwenye kufunga mikono peke yake unaweza kukuta watu tayari wana ikhtilafu, wote wanafunga mikono, lakini pana shida ya matapo hapa kwamba kuna watu wanaweza kuwa wanafungia tumboni na kuna watu wanaweza kuwa wanafungia kifuani na kuna watu wanapandisha zaidi karibu na shingoni, alafu wote hao wanarumbana kwa kitu ambacho sio cha msingi. Haibatilishi sala, sio katika sharti za sala wala sio katika nguzo za sala, alafu ndo kinachowagombanisha watu kiasi ambacho huyu mtu huwa anafungia hapa, kwa hiyo siwezi kuswali nyuma yake. Hii ni shida kubwa ya umma. Fadharhum fi ghamratihim hatta hin. Allah anasema waache wabaki kwenye huo mughafala wakigombania vitu hivi wakati dini ya Allah inaharibika kwa kukosa upamoja wa kuyaendea malengo yaliyotuleta hapa duniani. Hata hin, mpaka muda wao ufike, ni watie kwenye 18 ndio wataweza kujua kwamba walichokuwa wanafanya ulikuwa ni ujinga. Ikhtilaf ni kitu cha kawaida. Kinachotakiwa ni mtu awe na maarifa, asiende kibubusa, kwa sababu anaweza kusababisha mambo mengi ya uharibifu katika dini, lakini awe na ushahidi kwamba mimi nimesimamia hapa Kwa sababu ya moja mbili tatu. Mimi nimesimamia hapa kwa sababu ya moja mbili tatu. Lakini leo ikhtilafu inatusababishia mitafaruku mikubwa sana. Sasa ukija katika sehemu tu ya kufunga mikono, hiyo ni sehemu moja kwamba wote wanafunga, lakini wote wanakuwa na mitazamo, wanatazamana tofauti. Sikwambii kuna watu ambao kwa fiqhi yao hawafungi mikono. Tatizo ni nini? Kuna tatizo gani? Nimesikitika pia hata juzi nimesikia kuna kijana amesimama kutumia mimbari hii, ameswalisha, baada ya kuswalisha anazungumza na akaonyesha watu ambao hawafungi mikono wana matatizo. Tena bahati mbaya anatumia maneno mabaya kabisa, anasema ulaika hizbu shaitani, kwa mimbari hii, kwa mimbari hii baada ya sala ya subuhi. Yaani watu wametoka, wameacha usingizi, wamekuja kusali subuhi hapo, alafu mtu aseme ulaika hizbu shaitani. Tunakwenda wapi kutumia mimbari hii? Hapana, hapana. Hebu mimbari hii mtu anayekuja awe na fikra ya kuunganisha umma. Tusifarakanishe umma kwa vitu ambavyo havina misingi. Mtu anaacha usingizi, anatembea mguu mosi mguu pili, anakuja kutekeleza ibada ya sala, ati kwa sababu hakufunga mikono kwenye tumbo, hakufunga mikono kwenye kifua, ulaika hizbu shaitan. Hadha la yajuz, haijuzu na wala haivumiliki. Tujenge umma, tutazame mambo ambayo ni ya msingi, na kila mmoja atakuwa na mapito yake, atakuwa na ushahidi wake, atakuwa na historia yake. Tusifike pahala tukafarakanisha umma tukashindwa kwenda. Wala tanasau, wala msizozane mkagombana, fatafshalu, mtashindwa, hamtoenda popote, mtashindwa. Watadhhaba rihukum, nguvu yenu ya pamoja itapotea. Wasbiru, stahamilianeni, stahamilianeni kwenye ikhtilafu zenu. Ukiona wewe umefunga hapa na mwenzako kafunga hapa na mwenzako kaachia mkono, kama utakuwa unakerwa na mwenzio aliyefunga tumboni wakati unafunga kifuani, ujue na mwenzio pia anakerwa kwa wewe kufunga kifuani wakati yeye amefunga tumboni. Suluhisho lake nini? Usibiru, fanyeni stahmal, stahamilianeni. Wakati wewe unaumia kwa nini kafunga hapa, na yeye pia anakuwa anaumia kwa nini umefunga hapa, na mwingine anaumia kwa nini umeachia mikono. Halafu hayo sio mambo ya msingi kwenye dini. Hakuna mtu ataenda kuulizwa wewe ulikuwa unafungia wapi mikono yako, lakini utakachokwenda kuulizwa ni lengo la swala. Lengo la swala ni kumzuia mtu na machafu na maovu. Hata kama utafunga hapa, hata kama utafunga hapa, hata kama utaachia mikono, kwa mujibu wa ushahidi ulionao kutokana na maarifa ya dini, kulingana na mapito uliyoyapita. Mwisho wa yote tunataka tujipime sote, tumetoka kwenye hatua A tumekwenda kwenye hatua B, tumeepukana na machafu na maovu. Mbora wetu ni yule ambaye swala itaweza kumwepusha na machafu na maovu. Kama mtu ataswali kwa namna yoyote lakini haikumsaidia kulifikia lengo la swala, hata kama umeswali kwa unyenyekevu kiasi gani na kwa ishara za nje, bado kwa Mwenyezi Mungu itakuwa sio chochote. Ikhtilaf zisitufikishe katika sehemu tukatoka katika mwelekeo wa kuelekeza dini katika sehemu moja, tukabaki kung'ang'ania vitu ambavyo havina msingi. Ndugu zangu katika imani, na kuhusiana pamoja na kuhusiana nafsi yangu juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mara nyingine. Ndugu zangu katika imani, ikhtilafu ni jambo la kimaumbile na haliwezi kuepukika. Hapa mimi ninazungumza, kila mmoja anaweza kupokea kivyake, hilo huwezi kulizuia. Ila Mwenyezi Mungu kwa uadilifu wake, kila mtu atamlipa kwa mujibu wa uelewa wake na nia na dhamira aliyonayo katika moyo wake. Yaani huo ni uadilifu mkubwa kabisa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anawaagiza masahaba wanakwenda kwa Bani Quraidha, lakini anawaambia msiswali asri mpaka mfike kwa Bani Quraidha. Ili ni kundi la masahaba wanakwenda, wanafika njiani, muda wa asri umefika, hawajafika kwa Bani Quraidha. Pakatokea sintofahamu hapa, Jamani, alasiri hii naam, lakini Mtume katuambia tufike kwa Bani Quraidha, tusiswali asri mpaka tufike kwa Bani Quraidha. Wakajauliana pale, lakini mwisho akasema hapana, Qur'ani inasema inna salata kanat ala almu'minina kitaba mawquta, swala imewekewa muda maalum, hatuwezi kuendelea na safari wakati muda wa sala umeingia. Na wenzao wakasema naam, Allah anatuambia man yutii rasula faqad ataa Allah, atakayemtii mtume atakuwa tayari amemtii Mwenyezi Mungu. Wametofautiana hapa. Kilichotokea, hawa wakasema sisi bana tuna swali, wengine wakasema sawa, swalini na sisi tutakusubirini mmalize kuswali tuondoke pamoja, sisi hatuswali mpaka tufike kwa Bani Quraidha. Ikhtilafu, na wote wana nia njema na unaziona wazi nia zao njema, wamevumiliana, wamefika kwa Bani Quraidha, muda umeisha, wakaswali asri, lakini kwa kutisha, kwa kufuata sharti la Mtume. Mtume anakuja baadaye anamuuliza, akasema ehe, nyinyi ilikuwaje? Wakasema sisi tulijua mayuti rasula faqad ataa Allah, pamoja na kwamba Allah ameteremsha hii, lakini mwenye kumtii mtume atakuwa amemtii Allah subhanahu wa ta'ala. Na nyinyi ilikuwaje mkaswali? Wakasema sisi tulijua inna salata kanat almu'minina kitaban mawquta, hatukuweza kujua kwamba ni wahai au yalikuwa ni maneno yako tu, tukasema ngoja tufuate aya. Mtume akamwambia nyote mmepatia, ila makusudio ilikuwa ni kwamba mfanye haraka kiasi kwamba ikibidi alasiri kukute mmeshafika kule, ila kwa sababu mlikuwa na nia njema nyote mmepata malipo. Wanatoka watu wanakwenda, wako porini, wanahangaika kutafuta kibla. Huyu anatazama anasema mimi naona kibla ni hapa, mwingine anasema hata hesabu zangu zote zinaniambia kibla ni hapa. Wakatofautiana. Mwisho, falillahi almashriq walmaghrib fa aina ma tuwallu fathamma wajhu Allah, mashariki na magharibi zote ni za Allah, popote mtakapoelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupeni malipo yake. Wewe kwa sababu unaona kibla ni hapa, wewe elekea huko, na mimi kwa sababu naona kibla ni hapa, mimi naelekea huko, ili kila mtu aswali kwa utulivu wa nafsi. Wakamaliza. Kisha baadaye wanakuja kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanakwenda pamoja, anaonyesha. Mtume akaangalia na kwa hoja walizokuwa nazo akaambia nyote mmepatia, lakini hakuna aliyeelekea kibla. Yaani nyote hamna aliyeelekea kibla. Na hayo ndio anaweza kuwa yanatokea kwenye maisha yetu. Watu wapo wanazozana, kumbe hakuna mtu ambaye yuko sahihi. Ya mnazozana wakati yote ni wajinga, wakati mambo ya msingi ya kupeleka dini mbele yameachwa. Ukileta programu hii wanasema ni akina nani? Ukileta programu hii ya kupeleka Uislamu mbele wanasema ni akina nani? Yaani kama haikuletwa na tapo lake, yeye hashughulishwi nayo. Ni shida, ni tatizo tena kubwa kabisa katika jamii. Ndugu zangu katika imani, ikhtilafu ni kitu cha kawaida. Katika kusoma mtu anaweza sio tu kwenye elimu ya dini, mpaka kwenye elimu ya mazingira kwa namna tofauti. Huyu anaweza akatazama hivi na amesoma mpaka amefika sehemu fulani. Ndio maana ya uwepo wa utafiti, ndio maana ya kuwepo swala la utafiti, kwamba mtu anakwenda anafika pale anasema hapana, hili mimi nimekuta ni tofauti, kilicho sahihi ni hiki. Kwa hiyo suala la ikhtilafu limekuwa ni sababu moja kubwa kabisa ya kutufanya sisi tugawanyike. Na shida ni kwamba kuwalazimisha watu wote wafuate mtazamo wako, yani wasiwe na uelewa wa namna tofauti. Katika ajabu, wengine wamefika pahala ya kuwakataza watu kusoma vitabu vya watu fulani, yani hata kusoma katika Uislamu unamzuia mtu kusoma, yani usisome kitabu cha watu fulani kwa sababu hawa ni watu fulani, usisome kitabu cha watu fulani kwa sababu hawa ni watu fulani. Muda wa kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuhimiza kuisoma Qur'ani kwa mazingatio, baada ya kuisoma Qur'an na baada ya kusoma sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia hadithi zake, kitu gani kinachoweza kuzuia kusoma chochote? Kwa sababu ukielewa Qur'an, ukielewa sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, utasoma kila kitu, alafu utafanya uchanganuzi. Kitakachopingana na kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam utakitupilia mbali Bila kujali nani alizungumza, bila kujali ni nani alizungumza. Hatuangalii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo imekiuka aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatuangalii kauli ya sahaba ambayo imekiuka mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatumwangalii mwanachuoni ambaye amekiuka mafundisho ya sahaba mtukufu. Ilmuradi ni kwamba kinachoanza ni kitabu cha Allah, tunakuja sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunaangalia masahaba, ndio twende kwa wanachuoni. Kwa ubaya wa bahati, katika ikhtilafu zilizopo ni pamoja na watu kuwa na mwegemo fulani wa wanachuoni, wakati mwingine ikafika pale ikakiuka mpaka mafundisho sahihi ya Qur'ani na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tumuombe Allah atufanye sisi kuwa ni umma mmoja, atuunganishe tukaipigania dini yake Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuepuka mifarakano inayojitokeza katika jamii. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid.